Bwana Yesu Kristu asifiwe. Ninakukaribisha mpendwa msikilizaji kwa kipindi chako kizuri, kipindi kipendelevu La Saveur Divine. Anayekuwa kwenye mitambo ni wako mchungaji Pepe Kyambikwa. Na leo tuna mada nzuri inayosema nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wafilipi sura 2 mstari wa 10 hadi 11. Haya ni mshairi yetu. Biblia inatuambia hivi: kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kama Yesu Kristu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kuangaza kama mianga ulimwenguni. Haleluya! Biblia inasema kwa jina la Yesu Kristu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kama Yesu Kristu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana wetu Yesu Kristu asifiwe. Tuna neno inayosema nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristu. Ndugu yangu msikilizaji, kisha Yesu kufa kifo cha nyama, kifo cha aibu, Biblia inasema Mungu aliinua lilo jina juu ya majina yote. Mungu akapatia hiyo jina uwezo na mamlaka, na hilo jina lina uwezo mbinguni, duniani na kuzimu. Lile jina rondabosekereba lina uwezo mbinguni, duniani na kuzimu. Lina uwezo jina la Yesu Kristo. Hilo jina likitajwa mbinguni, malaika wazee 24 na wenye uhai wane wanasujudia. Haleluya, wanasujudia wakisikia jina la Yesu Kristo, wanasujudia. Duniani hatukupewa lingine jina ili wanadamu wapate kuokolewa nalo. Amen, amen. Ili tupate kuokolewa nalo hapa chini ya jua, ni jina la Yesu tu tunatumikisha ili tupate kuokolewa. Kuna majina mengi lakini haziwezi kuokoa. Kuna majina mengi lakini haziwezi kuponya magonjwa. Kuna majina mengi lakini haliwezi kufungua isipokuwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo linaokoa toka utawala wa giza. Jina la Yesu Kristo linatuokoa toka mauti. Jina la Yesu Kristo linatuokoa kutoka mikoshi na balaa. Jina la Yesu Kristo linafungua vifungo. Jina la Yesu Kristo linatutosha katika gereza la kimashetani. Jina la Yesu Kristo linaponya magonjwa na madhara. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 8:1-2 nasema, E Bwana wa milele, jina lako ni la ajabu katika ulimwengu.
Katika vinywa vya watoto walionyonya umeumba utukufu wako, ili ufedhereshe adui zako. Mwandishi wa Zaburi, Mungu akamfunulia juu ya ukubwa ya jina la Bwana wa milele. Akasema jina lake ni la ajabu ulimwenguni pote. Anasema wakati watoto wadogo wanaonyonya wakitaja hilo jina, linakuwa linafedheresha na kuangusha maadui. Haleluya. Amen. Amen. Ni jina la Yesu Kristo. Sisi tumejivunia jina la Yesu Kristo. Sisi tunajitapia hilo jina la Yesu Kristo. Lina uwezo, lina nguvu na lina mamlaka. Watoto wadogo ambao mwandishi wa Zaburi anasema sio watoto wa kidogo au tunaowaona wananyonya. Katika misemo ya unabii wa Biblia ni wale wanaokuwa wachanga muimani. Wale wakitaja jina la Yesu kuna mambo inatendeka. Hata ukuwe mchanga katika imani, wewe ukitaja jina la Yesu kuna mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuzimu, Biblia inasema kila goti linapigwa wakati jina la Yesu linatajwa. Mapepo wanaokuwa kuzimuni wakisikia jina la Yesu wao wanashuka, kwa sababu jina la Yesu Kristo ni nguvu. Haleluya. Katika mshairi yetu wa Filipi wanasema kila goti linakunjwa mbinguni, duniani na chini ya jua. Shetani na mapepo, magonjwa yanatii wakati sisi tunataja hilo jina la Yesu Kristo. Hacha nikwambie historia. Wakati mitume wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Petro na Yohana walikuwa wakijielekeza kwenye hekalu ambalo linaloitwa Mzuri. Biblia inatuambia ya kuwa kulikuwa kiwete alikuwa akiomba watu ambao wanaoingia kanisani, hekaluni. Sasa Petro akamkazia macho akamwambia, utuangalie. Kiwete alikuwa ametarajia kupata pesa kwa Petro na Yohana. Wakamwambia, sisi hatuna fedha ama dhahabu, lakini tulicho nacho sisi tutakupatia. Kwa jina la Yesu Kristu, simama na uende. Biblia inatuambia ya kuwa nguvu zikaingia katika minofu, mishipa na mifupa. Jina la Yesu linaponya, linapenya minofu, mishipa na mifupa, hata linaingia katika nafsi na katika roho. Akasimama na akaenda kumtukuza Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tangaza Yesu, walio gizani waone nuru. Tangaza hilo jina la Yesu Kristo. Waliokuwa katika dhambi watoke katika dhambi. Oh, tangaza jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wagonjwa wapate uponyaji. Tangaza hilo jina la Yesu Kristo, mapepo yatoke na yajue ukubwa na mamlaka ya jina la Yesu. Ndugu yangu, hilo jina ni silaha kwetu. Hilo jina ni uwezo kwetu. Hilo jina ni nguvu kwetu. Sisi tumelijivunia hilo jina kwa sababu ni uwezo na mamlaka kwetu. Basi Mungu, ninaombea msikilizaji wangu anayenisikia, ninahitaji endelea kumuelimisha, Endelea kumfunza Roho Mtakatifu uwezo na mamlaka ya jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba hivi, amen.